Unapokea muujiza wako. CCM oye!
Geuka hapa. Mheshimiwa, mimi kwa jina naitwa Michael Chadewa. Nilikuwa nimeajiriwa kazi kuanzia mwaka 1966 halmashauri ya mji Iringa. Baada ya hapo nimestaafu mwaka 2005. Baada ya kustaafu nikaenda PCCF kufuatilia mafao yangu. Nilipofika kule nikaambiwa kwamba jina langu halipo. Nikaondoka kule kwenda kwa mkurugenzi ambaye alikuwa mwajiri wangu, kwenda kumuuliza, akaniambia kwamba hayo ni makosa ya ofisi, ndio maana jina lako halipo. Nikasema sasa kama jina langu halipo itakuwaje? Akasema tunakushughulikia swala hilo, tuachie sisi, tutalifanya. Baada ya muda nikaenda kufuatilia kuulizia kwa mkurugenzi kama anashughulikia swala hilo.
Sasa hivi limefikia wapi?
Naam,
Limefikia wapi sasa hivi?
mwisho wake nikaenda kuanzia tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2023, mwaka jana, nikaenda kwa mkurugenzi ambaye yuko hapa hapa, mkurugenzi wetu, nikaenda kumilia hali kwamba mimi sijalipwa pensheni zangu. Akaniambia nimpelekee barua pamoja na barua zingine ambazo nilikuwa nazo. Nikaandika barua, nikapatanisha pamoja na barua nyingine, nikampelekea mheshimiwa mkurugenzi. Nilipokwenda tena akasema kwamba tayari ameshaandika barua kwamba nilipe mafao yangu kwa mkurugenzi wa manispaa. Sasa sijalipa mafao hayo mpaka hivi sasa.
Mzee mpaka amechoka tangu 2005 anafuatilia tu kazi yake aliyoifanya. Kia mama lai. Haya, ni manispaa hii hapa.
Ndiyo mheshimiwa.
Haya, mkurugenzi njoo, tupe hela yetu.
Naam mheshimiwa.
Hela sisi tumalizane hapa hapa.
Mheshimiwa Mwenezi, niombe kukutana naye kwa sababu ndio namuona pale.
Msikilizeni babu kwanza. Naam baba.
Mheshimiwa, kwa kweli mimi kwa kuwa amesema kwamba nizungumzie kwa mkato swala hili, hata nikwenda hata kwa katibu mkuu wa CCM mkoani nalifahamu, hata katibu mwenezi nalifahamu. Nilikwenda kuulia hali huko, akaenda kumwambia nani huyu.
Ngoja baba nikusaidie. Maelezo yako. Wewe uko hapa una muda gani?
Miezi 6 sasa.
Miezi 6. Manake huyu mzee hujawahi afisa utumishi yuko wapi?
Naam. Lakini Pia ni mgeni ndio.
Afisa utumishi naye mgeni. Baba, hilo unaodai shilingi ngapi?
Kwa kweli sijafanya hesabu kama ni shilingi ngapi nazodai. Siwezi kusema uongo.
Haya, kwa mfano sasa hivi ukikaa nayo mzee, itakuchukua muda gani ukibaini ana haki alipwe lake? Yaani umekaa naye, umepitia nyaraka zake na barua zake. Unaona, ndio nilisema hapa jamani, tuwaombee wasaidizi. Baba wa watu, wewe fikie katika umri huo kastaafu 2000 na Mpaka leo hii miaka mingapi?
5.
Unafahamu, unalifahamu?
19. Anaishi tu kwa matumaini.
Mstahiki analifahamu.
Mstahiki unaifahamu? Hebu tupe, unatupa hela, unalifahamu, tupe story. Tunaomba majibu.
Mheshimiwa Mwenezi, kwanza swala la mzee ni swala la kweli na ana madai ya kweli. Na alikuwa sehemu ya kwanza alienda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa alizipitia dokumenti zake na akaona kweli mzee anastahili kulipwa. Kwa bahati mbaya sana kulikuwa na mpishano wa viongozi kwa maana ya mkurugenzi. Mkurugenzi aliyokuwepo alikuwa na kaimu, akashindwa kutekeleza hili jambo.
Alipofika mkurugenzi huyu, mzee tayari alikuwa sasa haji tena kwenye ofisi, lakini mzee ni kweli ana madai na anastahili kulipwa. Mimi niombe Jumatatu mzee aje ofisini ili nimbrief mkurugenzi swala hili lilivyo, ili huyu mzee aweze kulipwa mafao yake.
Sasa umeona eh? Kwa hiyo hebu ona, ilibidi Mungu aniumbe, alafu amuumbe Samia, alafu ampe urais Samia, alafu amteue Makonda, alafu apange ziara. Huyu mzee anasubiri tu. Inawezekana wewe kuna muujiza wako umechelewa. Sasa mkurugenzi, Jumatatu mstahiki meya kaahidi jambo jema.
Ndio.
Lakini utaratibu wangu kwa wazee kama hao walioteseka. Leo juma ngapi kwani?
Leo Alhamisi.
Alhamisi.
Yes.
Tufanye hivi. Kuanzia kesho, leo, kesho, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Yaani hivi Jumapili, Jumatatu. Maana kuja kufika Jumatatu ukianzia leo Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, siku 5. Utaratibu wangu ni hivi. Ukiongeza siku nyingi mbele, maana yake lazima gharama yake iwe kubwa. Kwa hiyo mzee huyu mkitaka aje Jumatatu ofisini, wewe na meya tafuteni milioni 1 ili nimpe kwanza aanze kufurahia maisha kwamba amekutana na viongozi wa chama.
Sawa mkuu.
Nashukuru mheshimiwa.
Kwa hiyo itafuteni hapa sasa hivi mniletee hapa nimkabidhi mzee.
Sawa mkuu.
Mkitaka aje kesho ni 400,000. Yaani sasa muamue. Mnanisikiza lakini? Wakitaka aende Jumatatu watamlipa milioni 1. Wakitaka aende kesho watamlipa 400,000. Kwa sababu itakuwa ni leo na kesho. Kwa hiyo kila siku 200,000 mbili. Kwa hiyo chagua. Aje kesho tupe 400,000. Aje Jumatatu tupe milioni.
Aje kesho tutoe 400,000.
Ah, okay. Basi tunaomba 400,000. Baba subiri 400,000 yako angalau na kesho unaenda ofisini. Angalau urudi nyumbani na jambo la kukupa matumaini. Miaka tangu 2005. Itafute hiyo 400,000 sasa hivi hapa.
Sawa.
Wape microphone hapa. Haya. Tukubaliane. Nataka tuyamalize mabango. Au ngoja kwanza. Nauliza watu kwanza.